Viewers, we once again welcome you to our service this evening, right from Deliverance Church Bukembe, a ministry on time. Tunawashukuru wale ambao wamekuwa wakitazama vipindi vyetu, umekuwa wa baraka. Nataka kusema ya kwamba neno la Mungu liko na nafasi kwa kila nafsi ya mwanadamu. Unaweza kuwa na pesa lakini bila Mungu hautapata kutosheka. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha tena tunapoenda kusikiza neno la Mungu ambalo liko na uhai. Biblia inasema ya kwamba what shall a man gain if you gain the whole world and lose your soul in eternal fire? So welcome. The servant of God has been speaking about soul winning, and that is the most important objective why Jesus came. He came so that we could evangelize and win as many souls to Christ. According to the word of God in Luke 4:18, that the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach good news to them that are perishing. Kwa hivyo kama uko pale, pengine uko na vitu vingine vyote na hauna neno la Mungu, nataka kuomba ya kwamba ukipata neno la Mungu umepata kila kitu. Unaweza kuwa mwanabiashara mkubwa lakini hiyo pesa haikusaidii. Unaweza kuwa umeolewa, uko na bwana, mume na watoto, lakini bado unasumbuka. Nataka kukuita njoo, vile neno la Mungu linatuambia njooni wote ambao tumelemewa na mizigo mizito, na neno la Mungu litakupatia mapumziko. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Caleb ambaye amekuwa akitunenea sana kupitia mtandao huu kuhusu soul winning, ya kwamba unapovua nafsi wewe ni shujaa katika ufalme. Na pengine uko mahali pale umekuwa ukisumbuka na magonjwa na mambo mengi, umeenda kwa mahospitali. Jioni ya leo unaposikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Itikia na utapata pumziko na hata maisha ya milele. Wacha tumuombee anapokuja kutunenea neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu ambao unataka kunena pamoja nasi. Tunakabidhi mtumishi wa Mungu mikononi mwako. Tunaomba kwamba Mungu anaposimama, wacha ukampatie nguvu na mamlaka, na ukampatie neno la wakati, ukaweze kumtia mafuta jinsi umetuambia katika neno lako katika Acts 10:38 ya kwamba vile Yesu alipopakwa mafuta aliendelea kutenda miujiza na hata kuweka waliosetwa huru. Anaposimama hapa, tunamkabidhi mikononi mwako ya kwamba utamtumia kama chombo, utampaka mafuta, na yeyote atakayesikia hili neno litaleta mabadiliko na uponyaji kwa maisha yake. Tunakupa sifa, maana jioni ya leo ndoa za wengi zinaponya, wale ambao wako hospitalini, wengine wamejeruhiwa, wengine wako wamepoteza tumaini. Tunatangaza ya kwamba wanaposikia hili neno wanapokea tumaini, wanapojenga imani kwako hawataaibika tena. Asante, maana unamtumia na utukufu na kurudia wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa majina naitwa Pastor Judith Caleb kutoka Deliverance Church Bukembe. Karibuni nyote, na najua maisha yetu haitabaki jinsi ilivyokuwa. Welcome.
We are in the worship service. Tuko kwenye ibada. We are in our worship service. Katika ibada yetu, we have included the Sunday school. Tumehusisha wana wa Sunday school. Why do we include the Sunday school? Kwa nini tunahusisha? Because it is our responsibility. Praise God.
Uza kitu.
Just like sell something.
Uza kitu.
Let's go to Matthew 19:17.
Tuende kwenye kitabu cha Mathayo 19:17.
Up 22. Sell something.
Uza kitu.
Where is the screen?
Akamwambia, kwani uniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. 19. Waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. 20. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, umepungukiwa na nini tena? 21. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unitafute. 22. Yule kijana aliposikia neno hili, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, sell something
Ambie jirani yako, uza kitu
and bring it to the house of God.
na ulete kwenye nyumba ya Bwana.
Amen.
Amina.
Jesus met somebody who was religious.
Yesu akakutana na mtu ambaye alikuwa mwakili.
This man wanted to follow Jesus, but he had some questions.
Huyo mtu alitaka kumfuata Yesu, lakini alikuwa na maswali.
So many people
Watu wengi
have an attitude that when they come to the house of God,
wako na nia ya kwamba wanapokuja kwenye nyumba ya Bwana,
they have an attitude
wako na ile tabia
that God is not interested in what they own.
ya kwamba Mungu hana haja na vitu walivyo navyo.
So when they hear any teaching on giving,
Wanaposikia mafundisho yote kwa ajili ya wanafikiria
they think it is all about getting what they have.
ni kwa ajili ya kupata walicho nacho.
So this man
Huyu mtu
who went to Jesus,
aliyemwendea Yesu
he asked Jesus a question, and Jesus also the head of conversation.
akauliza Yesu maswali, na pia akawa kwenye mazungumzo, na akamwambia Yesu,
And he told Jesus he has kept the Ten Commandments.
hizo sheria 10 zote ameziweka.
But Jesus came to summarize.
Lakini Yesu alikuja kumwambia,
Jesus came to summarize.
Yesu alikuja kwa kifupi,
He came to summarize the Ten Commandments
alikuja kwa kifupi hayo maagano 10
by giving one commandment.
kwa kupeana tu amri moja.
Love the Lord your God with all your heart.
Mungu wako na moyo wako wote.
So you see, he says ameshika hizo amri zote, lakini ukiangalia alikuwa hata hiyo ya kwanza ameshika. Penda Mungu, akasema mimi sizini, mimi siibi, mimi sijaua mtu, lakini alipewa tu ya kwanza. Alisema zote ameshika na akapewa test. So the second thing I learned from today,
Cha pili tunachofundisha leo,
we learn from obedience.
tulijifunza kwa ajili ya utiifu.
This man did not obey.
Huyu jamaa hakutii.
Number two, he did not love God.
Cha pili, hakumpenda Mungu.
That is only test was being given. Obedience and love.
Yote ni kwa ajili ya kutii na kupenda.
Because if you say, I love God,
Kwa kuwa kama anasema napenda Mungu, unaweza kusema hivyo, unaenda kwenye
you can easily say your things. So if you are saying this morning, you love God, then to sell something and to bring here is not hard for you.
kama asubuhi ya leo unasema unampenda Mungu, kuuza kitu na kuleta mbele hapo si ngumu kwako.
If you feel that you cannot sell anything,
Hapo unahisi huwezi kufanya chochote,
then you are still not holding the summary of the Ten Commandments.
hapo bado hujashika hiyo kwa ufupi amri 10.
Love your God.
Mpende Mungu wako.
So this man was thinking,
Huyo mtu alikuwa anawaza,
how can I sell?
nitauza nini?
It was a test of obedience and the test of love.
Ilikuwa ni jaribu kwa ajili ya utiifu na upendo.
Giving is love.
Kutoa
Chini na akaweka kwa Yesu. Watu wakakasirika, wakasema waende wauze. Yesu akawaambia, nyinyi mchukue hii muuze, hii ni hapa. Bwana asifiwe sana. Unajua kila mtu akipata ufunguo anatafuta kitu kanisani. Unataka kumbariki. Hata watu wa advice haita pesa. Unaweza tokea hapa, ya amekuja tu na idea ya kitu kingine. Na hapana, rudi hapa, hapana, hapana. Mimi nimekuja kuosha miguu ya Yesu na mafuta. Kama hao ndio wameona mayatima wanataka kutumia huyu kusaidia mayatima. Yesu akawaambia, mayatima ni mko nao na hakuna kitu mliwapea. Bwana Yesu asifiwe sana. So love rests on being generous.
Kuwa mkarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, love rests
Cha pili, upendo unadumu
on sacrifice.
kwa kujitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
People love the sacrifice. Na watu kutoka hapa wanakuja ukuona hospitalini wanadhihirisha upendo, lakini wamejitoa. Hata wanatumia tu quick recovery. Si rahisi? It rests on sacrifice. Kila watu wa wamekuja kwenu, wamekuja kupigia pole kwenu, ni sawa, iliyosaidia. Wacha kuuliza maswali mengi. They have come because of love and sacrifice.
Wanakuja kwa ajili ya upendo na kujitoa.
Sio? Wacha kusema, oh, mbona wengine watakuja, wewe shughulikiwa na wamekuja. Hao wamedhihirisha upendo, tena wamekuja wamejitolea. It rests on sacrifice and rests on love.
Kujitoa na upendo.
Love rests on sacrifice and also rests on what? Generosity.
Upendo unadumu kwa kujitoa na kwa ukarimu pia.
Teach your children to be generous.
Fundisha watoto kuwa wakarimu.
Sio mtoto kupea mtu leo. Ona angalau yako. Wataanza kuwa stingy hata wewe utakuwa. Sio? Ona ama watoto wanafanya wewe ni yanga barabara una kama. Ataanza kuwa na roho ya stinginess. Akikuwa mkubwa, hata ukimuuliza kila mwambia sina. Si wewe ulimfundisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, teach your children to be generous.
Fundisha watoto kuwa wakarimu.
One of the things of duty here
Jambo moja kuwafundisha hapa ni kuwa wakarimu.
is to be generous. In fact, this is a leader to be generous.
Ukiwa kiongozi ambao uko mkarimu.
Tafuta watu wengine watatu hivi waweke pale chini, kwa na mkutano, mnunue chai mkiongea. Sasa haya tangu hata tukichagua kiongozi wa ushirika hatuwezi patia hata watu chai. Mpaka wakuje kwako ushirika ndio utoe. Ujai tu kuja tu useme leo katika hii ushirika tuko na meeting ya kutoka ushirika kutoka crusade, tutakuwa pale chini tu Uonekane, tuende misango uonekane. It is hard to have favor.
Itakuwa ngumu kupata kibali.
It's hard to have favor.
Ni ngumu kupata kibali.
Because favor is in loyalty.
Kwa kuwa kibali katika utiifu.
If you want to have favor,
Ukitaka kupata kibali,
so I see if you miss favor,
unapewa kibali.
hata kujenga choo utang'ang'ana. Utashindwa na kuweka chabia choo. Yaani vitu zako ni ngumu. Kama una kibali cha Mungu, utagundua vitu zako unang'ang'ana, it is hard. Ni wewe. Naona kama mtu kama Obama alitawala huko kwa sababu ya kibali tu cha Mungu. Kuna jamaa alisema I have a dream, kutakuwa na mtu mweusi. Kwa hiyo mtu mweusi akawa ni Obama. Inasemekana alipoanza kampeni hakutoa pesa, watu walimtolea mingi mpaka akashindwa hizi zimetoka wapi. Lakini wewe tu unakosa kibali, hata mtu kusaidia tu mmoja kukutembelea, unakohoa peke yako kwa nyumba, unakohoa mpaka hakuna huruma mwenyewe. Hauna kibali na watu. Unaweza kaa wiki unakohoa macho yenyewe, hakuna kitu unaona. Unashangaa mbona watu wanipendi? Ni kibali hauna na watu. Yule mtu ana kibali na watu, hata akikosa tu 30 minutes, akisema na huyu jamaa ameenda wapi? Amekuwa tu hapo. Na leo sijaona fulani. Wacha tumtafute. Wacha tu tumuone. Yesu anaweza kaa nyumbani. Wala sasa kwa sababu una kibali na watu. Naona kule wako kuletea Biblia. Kuna watu kuletea Biblia leo kuja kuona siku. Pastor kuhubiri. Anaongea kuhusu watu kama hiyo. Mimi nilikuwa nanyamazia tu, nikaona tu huyu ameleka na mahali. How favor with people?
Pata kibali na watu.
How favor with people?
Pata kibali kwa watu.
Bwana asifiwe sana. How favor with people?
Pata kibali na watu.
Huyu mtu alikuwa anatafuta kibali cha Kristo, lakini amekataa kusacrifice. Amekataa kuobey na amekataa kweli kukuwa na mahusiano na yeye. Alimwambia ukitaka kunifuata, there is a cost, isn't it?
Kuna gharama.
There is a cost.
Kuna gharama.
Hawa naona wananifuata hawa waliwacha kuvua samaki. Hawa wengine wananifuata walikuwa watoza ushuru kama kina Mathayo, sio? Chief tax collectors. Lakini ambao wananifuata kina Nuhu walikuwa madaktari. Sio? Ila kama sio wewe unataka Yesu ni watu tu baba yao hapana. Ni watu kama CPA. CPA. Mimi peke yangu hata nikashindwa kutaona CPA. Tena amefanya accounts. CPA 1, CPA 2, CPA 3. Amekaa mitihani karibu saba akisoma ile CPA. Amekaa akapata degree. Tena amekaa kidogo. Tena hapa TOH. Tena hapa ya sayansi. School of Ministry Pastor. Hii practical. Amka asubuhi, kusema hii practical. Hizi ya kitabu. Ambapo kupika na kufua. Pia unahubiri leo, maana ndio hii practicals. Watu wanafuata Yesu ni watu wa nguvu. Watu walikuwa head teachers, ni watu walikuwa head teacher. Ungepata head teacher miaka ya sasa hivi, sio mzee. Na wamekaa, wamevaa suti. Na wewe uko na teacher na hujakuwa head teacher. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Jesus was saying, giving is sacrifice.
Yesu anasema kutoa kukipeana kujitolea.
Relationship and love.
Mahusiano na upendo.
Love rests on relationship, sacrifice and
Upendo utajenga katika mahusiano, kujitoa na kutii.
Kuna watu wanaandika, wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. So I want to thank you.
Nataka niwashukuru
Who is planning to sell something.
wewe ambaye unapanga kuuza kitu.
This one, sell something.
Mwezi huu uza kitu.
You have items you can sell.
Land, shamba, simu,
Phone, your bed,
kitanda chako,
radio,
redio yako, TV.
TV. Just right there, take a radio and give your radio special.
Utakupa bahasha maalum kwa
You are able to sell something
utakuwa inaandikwa juu kuuza kitu.
Kitu usiuze ni Yusufu, usimuuze. Don't sell Joseph.
Usimuuze Yusufu,
Don't sell your body.
usiuze mwili wako.
Amen.
Amen.
Nani ashauza? Ushauza. Ni ndio unapotea. Nani ashauza kitu atoke hivyo. Tuko kama wewe jamaa. Vile waliambia uze kitu. Nani wanauza kitu? Nani wanauza kitu weke kwa envelope? Uze. Wapi hiyo bahasha zangu ziko hapo? Unajua ingine ambayo ilihubiri na pia imechange. Hii practice. Lakini nasema, oh pastor, niko na wewe kwa hii injili. Saidia hapa. Sell something.
Uza kitu.
I want to thank God for you. Asanteni sana kwa kuwa Bwana ni mwema na ni mwema siku zote. Ninawashukuru sana kwa kufuatilia kipindi chetu. Ningetaka kusema ya kwamba ni baraka kuwa katika kusikiliza na pia kutazama vipindi hivi vya Injili. Ningetaka kusema ya kwamba tumekuwa tukisoma kuhusu kuleta watu kwa Yesu. Watu wengi wamesahau jukumu hili la kuvua nafsi, lakini Mungu alituokoa tuwe wavuvi. Ndio maana aliambia wanafunzi wake, nitawafanya wavuvi wa watu. Kwa hivyo sisi kama wanafunzi, sisi kama watu ambao wameokoka, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo kama wanafunzi wa Yesu, sisi ni wavuvi. Na njia moja ya kuvua nafsi ni kutembelea watu na kuwahubiria. Njia ya pili ni kualika watu kanisani. Alika jirani yako, alika dada yako, alika baba yako. Na njia ya tatu nimesema ni ya kusimama na watu na mahitaji. Watu kama wameumia, watu kama wamepata ajali, watu wagonjwa. Yesu akasema, nilikuwa gerezani na hamkuniona, nilikuwa hospitalini, nilikuwa na njaa. Kwa hivyo caring for people is very important. Miujiza ya kweli na ni ya ajabu ni mtu kuokoka. Mtu akiokoka, hiyo ni muujiza ya ajabu. Maana Yesu alisema, akawaambia wanafunzi, msifurahi kwamba watu wanapona, furahini kwa sababu majina yenu imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hivyo popote unaponisikiliza ama kunitazama, kama hujaokoka, inua mkono wako juu, tuombe pamoja. Rudia maombi hili, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, nioshe, nitakase, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uyafute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniosha na kunibadilisha. Sema amen. Kama umeomba maombi hiyo mara ya kwanza, acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji wangu popote anaponisikiliza ama kunitazama. Mungu, ninamwombea baraka, ninaomba ushindi, ninaomba umtenge na aibu za ulimwengu huu, umuinue, umponye, Inasumbua watoto, wanasumbuka. Ninaomba familia na jamii kwa jamii na makanisa, Bwana, ninaomba ya kwamba uingilie kati, ukutane na kila mmoja wetu anayenitazama wala kunisikia mahitaji yake. Asante kwa wote wanaotazama programu hii. Mungu awabariki na watende mambo mazuri. Namba ya simu iko hapo, unaweza piga simu na ukawasiliana nasi. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, ubarikiwe. Amen. Tuonane juma lijalo. Barikiwa.